Sasa bana, mambo vipi? Leo nimetoka zangu Mango kupiga story na wanangu ambao wanaishi kwenye mziki wa Singeli, lakini ujue kabisa kwamba sasa mwanangu sikiliza kwanza. Hebu weka kwanza. Oh, wazito sana. Jepesi bwana, umeshusha hivyo. Mia ngapi mwanangu? Wage wale wanangu pale nyuma zile pale kamera zile, wage tatu kwanza pale mwanangu. Wage tatu. Wewe wage tatu pale. Tenga unachaja hapa hapa sasa mwanangu. Sasa kwanza subiri kwanza. Si mia ngapi? Afu ndo na bahati yako 100 100 ndo ziko hapa tatu mwanangu. Baridi, weka pale moja na ikuta hapo hapo mbele. Bana, hii ni time ya kwenda kutazama Kijiwe Namba ambapo wewe siku zote ambapo na miss au sio? Pita nyuma yao mwanangu, pita nyuma yao. Hivyo hivyo. Bana, hii ni time ya Kijiwe Namba, lakini nikukumbushe tu ya kwamba mziki wa Singeli umetoka katika maazi mengi sana ya mziki tofauti tofauti. Mimi nakukumbusha tu kuna kipindi fulani tuliruka sana viduku vitu kama hivi na nini au sio? Leo tunapiga story nyingi sana na Mwajuma Chaupepo kuhusiana na mziki wa Singeli. Kama unavyoona kwamba mswazi vitu kama hiyo ambavyo vinaendelea. Sasa mbona kama njaa imeingia ghafla hivi? Mia ngapi kwanza? Kwa hali ya Mtanzania hii. Au ndo mafuta bei? Mafuta bei eh? Sio hivyo, tutaonana baadaye lakini. Bana, hii ilikuwa ni TBC2 kijanja zaidi. Nimekwambia kwamba leo tuko zangu Mango au sio bana, kupiga story na Mwajuma Chaupepo vitu kaa hivyo kuhusiana na muziki wa Singeli. Ametoka kwenye taarabu au sio bana? Na kubless tu pamoja na muziki wa taarabu au sio bana, kutoka kwa OmarTego Figisu Figisu, tukalitazame alafu tutakupiga story naye nyingi kabisa. Au sio bana? Na kukumbusha ni kwamba ni 446 kwa Star Times kwa maana kwamba ya dish, lakini ni 102 kwa upande wa antena. Wewe ambaye unatazama Continental ni 110. Tukatazame Figisu ya OmarTego alafu tukirudi story ni nyingi sana, unyama ni mkubwa.
Usha Family ya TMK. Hii ni ramani ya jeshi ya Somi Raia.
Washikaji, inapendeza sana kumsifia mpenzi wako. Napewa penzi la maana na la matandu mpaka ukoko. Nina mpenzi wangu wa dhati, mwili mmoja mimi na yeye. Kwenye mapenzi hatuna usmati, full mahaba nichafue.
Mapenzi ni chombo, chombo cha raha chenye wingi wa burudani. Mpenzi hanipi karaha, ni wapo naye chumbani. Mahaba ni chombo, chombo cha raha chenye wingi wa burudani. Mpenzi hanipi karaha, ni wapo naye chumbani. Mahaba yamenitoa, yamenitoa akili, tumegandana kama gundi, tukitoka si wawili, akula bata wikiendi. Mahaba yamenitoa akili, tumegandana kama gundi, tukitoka si wawili, akula bata wikiendi. Hadharani mpenzi anibusu, sicherei kumrejesha, waloleta figisu figisu.
Kama ambavyo nimekwambia hapo awali, nimedondoka zangu Tandika Mango, kipande fulani hivi cha wilaya ya Temeke kuja kupiga story na wanangu, lakini unavyojua kwamba ukiniona mimi unajua kabisa kwamba Kijiwe Namba TBC2 iko katika tinga lako ujanjani, au sio bana? Hii ni Kijiwe Namba, tunapiga story kuhusiana na muziki wa Singeli na watu ambao wanazunguka muziki wa Singeli wanaoishi kila siku. Na leo nimekuja kupiga story na mwanangu ambaye upande mwingine unaweza kwa usimjue, lakini kwa sababu alipodondokea huku tutamjua zaidi. Anaitwa Mwajuma Chaupepo. Tuanze hapo. Mwajuma, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzuka kabisa.
Mzuka kama wote.
Ambaye hakujui kwa mara ya kwanza na kutazama sasa hivi kupitia TBC2. Hebu mwambie unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mwajuma Chaupepo, jina langu la mziki, lakini majina langu halisi kabisa ni Mwajuma Othman, lakini kwa mziki basi Mwajuma Chaupepo.
Kwa nini haukuishia tu kwenye Mwajuma ukaweka Chaupepo, na kwa nini haujitumia ile mazima Mwajuma Asmani?
Yaani Chaupepo limekuja, mashabiki wenyewe ndio wametaka mimi niwe Chaupepo kwa sababu kutokana na kazi zangu hapo awali navyokuwa kazini, navyoitumia kazi yangu au natumikia mashabiki zangu namna moja ama nyingine, wakasema huyu ni Mwajuma Chaupepo.
Umeamua kuweka Chaupepo, lakini sisi tulikuwa nakutambua kwenye mziki wa taarabu kama Mwajuma Tego. Leo hii Mwajuma Chaupepo. Wakati unapohama kwenye mziki, lakini mashabiki zako inawezekana kama unawachanganya kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ulikuwa kwenye mziki wa taarabu, umekuja kwenye mziki wa singeli ambao maazi yake hayapishani sana na mziki huu ambao unaofanya sasa hivi. Kipi ambacho kilikushawishi zaidi kusema bwana okay, ngoja nipokee Chaupepo na Tego niitoe?
Kwanza Mwajuma Tego nilikuwa nalitumia kwenye mziki wa taarabu nilivyoanza tu kuimba taarabu. Lakini pia ili Chaupepo nimeanza kulibadilisha huko huko. Kwa maana mpaka kwenye taarabu nyimbo zangu nilizozitoa kwamba watu walikuwa wanajua kwa Mwajuma Chaupepo sio Mwajuma Tego. Kwa Tego lilishakufa kutoka kule.
E bana poa. Hii hapa ni time ya mchape, tumeanza kupapasana kidogo maswali hapa na pale na nini, lakini ni time ya mchape ambapo wanangu ni time yao kujimwaya mwaya kuweza kuuliza maswali ambayo wao walikuwa wanatamani siku zote kumuuliza Mwajuma Chaupepo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa mimi napendaga kutoaga upendeleo kwa nafasi ya kwanza kabisa, napenda kuanziaga mkono wangu wa kushoto kwa sababu wa kulia ndio nilitoka mimi, upande wa kushoto naanzia hapa. Hebu nisaidie bwana. Mambo vipi bibie?
Poa.
Kama maiki ya kwako hiyo. Mzuka.
Fresh.
Mwambie Mtanzania wewe unaitwa nani cha kwanza kabisa?
Naitwa Sonia Bernard.
Naitwa Sonia. Huyu mshikaji wako, sawa? Sio nataka umchape maswali. Umuulize swali ambalo unatamani kumuuliza leo bwana, mimi nimepata nafasi kupitia kijiwe namba ya TBC2 na mchapa swali leo Chaupepo, vitu kama hivyo.
Nilikuwa napenda kumuuliza Mwajuma, ni kitu gani ambacho hukipendelei?
Hapo kuna wale wakwambiaga tu kwako studio, lakini vitu kama hivyo ambavyo ni vidogo kabisa tu. Hebu tuambie bwana kitu ambacho wewe
Mimi kitu ambacho sikipendelei, sipendi unafiki. Sipendi umbea, sipendi uongo. Mimi napenda kwanza, mimi napenda kunyoka hivi. Kwa mtu ambaye mnafiki, muongo kwanza simkubali na sipendelei.
ulishawahi kuona washikaji design hiyo?
Wapo walishakuwepo kwa nikawakataa.
Kwa nini uliwakataa? Kwa sababu wameleta hizo michongo, si ndio? Sababu ipi kubwa ambayo ilipelekea ikatokea hizo michongo kaamua kuwakataa?
Unajua mimi nasemaga zuri nenda na zuri, afu mwema na mwema mwenzie. Kwa kama mimi naishi vizuri labda na wewe, afu wewe kwangu unanizunguka labda mnafiki, kwa nini sikukatae? Ndio maana nikakataa. Kwa nilokuwa nao basi ndio kosa hiko.
Ya, kwa majina naitwa Ikram Omari, lakini Omari nikizungumzia nazungumza OmarTego. OmarTego mimi ni mtoto wake wa pili, umeona, na huyu ni dada yangu, umeona. Swali langu ambalo nilikuwa nataka kumuuliza, bila shaka hichi ni kipindi cha Uswazi, si ndio?
Ndio. Yeah.
Huku mtaani kwetu bwana, ubibie waga tunamuonaga mara leo kavaa jezi ya Simba, kesho ya Yanga, yani kila timu yupo.
Yeah, eleweki yani eh.
Siku ikicheza Yanga, leo kavaa jezi ya Yanga. Siku ikicheza Simba, yeye kavaa jezi ya Simba. Hapa mtaani kwetu tushamzoea hivyo. Sasa swali langu mimi nilikuwa nataka kujua yeye ni timu gani, tumjue official.
Watu waweke
Haeleweki, haeleweki. Kiuswazi sisi wenyewe tunaweza kusema kwamba tumuelewi.
haeleweki.
Haeleweki. Sasa nijue.
Mwajuma, hebu tuambie bwana, hebu mgee mic eh. Tuambie bwana, wewe watu wanakuona wewe upo huku na huku kama cha Jacobe.
Hapo kwanza ncheke. Unajua nini? Mimi msanii, unajua kwamba msanii manake inabidi nijichanganye na watu wote la kwanza. Lakini mimi timu yangu kabisa mimi ni Yanga.
Wewe Yanga umeamua kusema kabisa mapema. Eh bana, unajitambia kwa sababu wewe ushawapiga watani mara kadhaa au vipi bwana? Mzee wangu wewe ni Msimbazi, umeamua kuuliza makusudi ili
Mimi mwananchi na nilitegemea atasema Simba kidogo, ningemkataa.
Wewe mwananchi. Ungemkataa eh.
Mwajuma Chaupepo nipo naye karibu kama ndugu yangu, isitoshe kama rafiki yangu, kwa sababu ni mtu ambaye tumejuana kwa muda mrefu.
Unaitwa nani pia?
Naitwa Sikudhani Suleiman.
Sikuzani.
Mimi swali langu kwa Mwajuma Chaupepo ni kitu gani ambacho alichofikiria kutoka kwenye tasnia ya taarabu na kuja kwenye tasnia ya singeli?
Unajua kwanza kwanza kilichonitekenya, kilichoniwashawasha kwa sababu nimejiona najua.
Unajua.
Sio kwamba taarabu peke yake labda ndo mimi najua, hapana. Kwa sababu nimeona ninaweza nikafanya kitu hiki pia kikawafikia pia Watanzania na watu wengine.
Wanaojua wengi, wanaojuaga wengi waga wakishaji pale kujua ndio waga wapenetrate, yani hawatoboi kabisa. Sasa wewe kwa nini wewe unaweza kusema kwamba wewe unajua? Kipi ambacho kinakuaminisha zaidi kusema wewe unajua?
Kwanza mziki wa taarabu ujue una njia. Kwa maana yake yaani ukishaweza kuimba taarabu, kwa maana sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kukushinda kuimba kwa hii muziki yetu. Kwa maana yake mimi nikaona mimi naweza nikaimba singeli au naweza nikajua kuimba singeli. Kwa nini nisifanye?
Kwa nimefanya, nashukuru Mungu tu amekipokea vizuri, sijaharibu kazi, nimetendea haki kile ambacho nimekiona ninaweza kukifanya.
Kwa hiyo kilichokushawishi ni kujiona unajua peke yake.
Ninaweza, yani kwamba ninaweza kuimba singeli. Na kingine nimeona kwenye upande wa singeli kidogo, upande wa wanawake kumepwaya pwaya hivi. Kwa hiyo ngoja mimi niingie pale tuzidishe nguvu.
Ukisema kumepwaya, Mtanzania ambaye mwingine anaweza asikuelewe. Sasa nataka umwekee wazi kabisa. Ukisema kumepwaya unamaanisha nini yani?
Mziki wa singeli wanaume wamekuwa ni wengi. Wanaume ni wengi sana kuliko wanawake. Kwa maana wanawake wanahesabika, unajua? Yaani wanahesabika. Wanaume ni wengi sana. Kwa maana yake ndio maana nasema kumepwaya. Kwa maana yake na mimi nimeingia pale tunatia nguvu au tuongeze nguvu na wale ambao waliokuwepo.
Mimi naitwa kama Gaddafi Kasim.
Gaddafi Kasimu.
Yeah.
Oya, mbona kama mnanitisha wanangu, au mnataka kututeka? Imani tusiogope jamani. Hii ni Kijiwe Namba ambayo tuko Uswazi, ndo majina yetu ambayo tunaishi nayo. Eh bana, si tuchapie swali hapa.
Mimi nilikuwa namuuliza Mwajuma Chaupepo kama jimbo lipo wazi ama lina mgombea.
Haya bwana. Jimbo hilo. We, Kenya wenzenu kule wanafanya uchaguzi, vitu kama hivyo, watu wana mbilinge mbilinge nyingi sana. Kutafuta rais ni nani? Leo tunaulizia jimbo hili hapa sasa.
Sasa Gaddafi, kama jimbo liko wazi unataka wewe mgombea au?
Hamna, nilikuwa nataka unijibu tu kama liko wazi ama lina mgombea.
Jimbo mgombea yupo, lakini pia liko wazi. Namaanisha hivi, mgombea yupo, lakini pia liko wazi kwa maana mimi mtoto wa Kiislamu, sijaolewa lakini nina mtu. Kwa naweza akatoka mtu anataka kunioa, labda nilokuwa naye hayupo tayari kunioa.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ngoja mimi. Kwa hiyo wewe huyo ambaye uko naye, eh? Hujazungumza naye masuala ya nani sasa ya kuja nyumbani bwana eh? Kidole ndo hiki hapa, eh? Brother yupo hapa asubiria barua muda wote ije.
Kakangu hajapokea barua yoyote. Kwa maana hiyo.
Wewe sasa kwanza unajua wewe ndio utakuwa mshawishi sasa huyo bwana huyo mchizi huyo afanye haraka haraka sasa. Wewe umepoa poa inaonekana.
Yaani namshawishi, umeona, naona kabisa anaingia kwenye 18 zangu. Sio, unanielewa? Kwa maana kama akichelewa, akitokea mtu ambaye yuko tayari, mimi naenda. Yaani linamgombea lakini pia liko wazi. Kwa hiyo naweza nikaongeza pia mgombea.
Kwa hiyo huyo atakayetokea sasa, hata kama hujampenda wewe poa tu, Bros kaamua bwana twende.
Inawezekana pia kumpenda kwanza kupo, kwa sababu huwezi kwenda sehemu ambayo hujapenda. Labda atakuwepo, nikampenda zaidi ya yule nilikuwa naye. Akawa yuko tayari, kakangu akapokea barua hapa, tukaenda. Kwa hiyo wewe uliokuwa na wewe manake kuwa makini, fanya haraka. Muda wote naweza nikakumwaga.
Meja Kunta alituuliza, jamani asiyechiti nani? Inawezekana kawa na chiti cha upepo.
Hakuna.
Au mnasemaje wanangu? Eh? Ana chiti ya chiti. Eh bana, mwanangu kule amesimama juu kwa juu. Oya mwanaitu. Mzuka.
Mzuka mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh?
Mtanzania yule pale sana wa kutazama. Mwambie unaitwa nani bwana?
Nipanga naitwa Adamu Omari maarufu Kitula.
Kitula au vipi? Tunaishi humo na Kitula mwanangu. Ndugu yako wa karibu, si ndio?
Sana mdogo wangu sana.
Mdogo wako sana.
Hapo anajua.
Tusipoteze muda mwanangu, hebu mchape swali kwanza.
Mimi namchapa swali moja tu, moja tu. Najua anaimba, najua kuimba. Sawa, na namuuliza ana management au anaimba tu maji aimbe afurahishe watu.
Management au unaimba tu imradi yule mambo yaende.
Kwa kweli leo umeniamulia. Mimi Chaupepo nipo kwenye lebo kabisa, maana sio tu management ya kawaida. Nipo kwenye lebo ya Peak Time. Nadhani Peak Time tunaijua, wanaandaa matamasha ya ngumi nini na nini, lakini kwa upande wa lebo ya sanaa au mziki wetu, msanii kwa sasa hivi ni mimi peke yangu ambaye nimesajiliwa pale Peak Time. Kwa pia ikitokea nafasi wengine watakuja, lakini kwamba nipo chini ya watu.
Safari ya muziki umeianza kutoka muda mrefu sana. Sasa hivi umeanza kwenye muziki wa Singeli, si ndio? Kwa haraka haraka tu Mtanzania ategemee nini?
Kwanza wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Kwa maana hiyo, yani kwamba nimekuja kwenye singeli, si kwamba nimekuja tu kubahatisha, kwamba nimekuja kufanya kitu ili kiwafikie watu kwa uzuri na nifike kule ambako wamefika wenzangu. Maana tumeona kuna wengine wameshaenda mpaka nje za huko nchi za nje huko kwa sababu ya mziki huu wa singeli. Kwa maana hiyo tujitahidi tufikishe mziki wetu mbali zaidi. Kwa na mimi mwenyewe pia nawaahidi nitajitahidi kwa hilo na nitafika kule mbali. Kwa maana yake natarajia mengi sana kwa watu tu wakae kwa kutulia.
Haina noma. Mimi nimesikia mwana ambaye ameitwa meneja. Naona glasses safi nini, kepu fulani hivi ya kiushua. Sasa tutaka tuongee naye.
Naam.
Vipi meneja?
Poa.
Wewe kwa nini kwanza unakuita meneja? Tutaendelea na baadaye mambo mengine.
Mimi wananiita meneja kwa sababu nilikuwa ni msimamizi wa baa ya Ngekewa, uwanja wa nyumbani. Kiufupi wanaita shamba la bibi.
Shamba la bibi.
Kama ilivyokuwa kwa Mkapa pale.
Hapa ndo kila kitu unapata. Kama saizi asubuhi unapata supu ya ulimi mlionyoka. Kuna nyama iliyo chini ya ulimi, mguu wa kuku unapata hapo.
Baridi.
Hiyo nyama ya ng'ombe lakini.
Hiyo ya ng'ombe hiyo. Baridi. Sasa umejiwahi sana kusema nyama ya ng'ombe, lakini tuzime hapo hapo meneja.
Okay.
Huyu kijana wako upo naye karibu kabisa hapa, binti ambaye anafanya muziki wa Singeli, si ndio?
Yeah.
Wewe kama meneja unafanyaga jitihada gani sasa za kumsupport huyu binti?
Namsupport kwa mambo mengi sana. Kwanza moja, mimi ni driver wake. Sawa. Popote anapotaka kwenda mimi ndio
Unawasha chuma mbele.
Bana na interview sehemu nasha chuma. Yaani iko stand by.
Aya, ukiachana na swala la udereva sasa hapo.
Yeah.
Jambo gani jingine ambalo tunalikimbiza kimbiza?
Jambo jingine ila nataka kumuuliza bwana Chaupepo.
Kabla hujaanza kumuuliza, kabla hujamuuliza.
Kama dadangu. Yeah.
Ukiachana na swala la kumdrive hapo na pale hapa na pale.
Yeah.
Kitu gani kingine ambacho wewe ushawahi kukifanya kwa sababu ya Chaupepo afu mwenyewe akaona okay, meneja akatisha sana hapo?
Yaani kiufupi sio nikwambiaje, kwa sababu Chaupepo kama Chaupepo ni mtu wangu wa karibu na ni mtoto wa nyumbani na ni mdogo wangu. Sawa. Mwenyewe anajua kwamba kitu gani ambacho kakaangu anachokifanya na namsaidia vitu vingapi. Sawa. Kuachana mambo ya driver. Sawa. Jambo lolote ambalo limemkwaza kivyote, bana naomba nisaidie 1 2 3. Kwa mimi nakuwa ni msaada kwake.
Baridi meneja.
Okay.
Chapa swali.
Mdogo wangu Chaupepo, ndo kaka yako, nataka leo nijue hatima yako ya muziki wako na maisha yako sasa hivi. Je, umefikia katika hatua gani? Sawa, au una mafikira gani kuhusu maisha yako na muziki wako kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi mafanikio ambayo nimeyapata ni sio makubwa sana. Kwanza kitu ambacho kuishi kujitegemea mimi mwenyewe na nikasaidia familia yangu kwa kazi yangu ya muziki pia ni mafanikio makubwa sana.
Okay.
Lakini pia bado sitaki kuishia hapo. Yaani nategemea nipate mafanikio makubwa zaidi. Kwamba hata mtaani kwangu basi hivi siku nipo watu wajue Chaupepo leo yupo mtaani, na mimi pia huko unajua kuna mitaa mingi unatoka wasanii huko tunajua ukatokea mtaa fulani bwana unajua. Kwa mimi nategemea siku moja yani watu wajue mkiwa watu hey, mtoto wa Mango wewe unajua, na nyinyi mjivunie kuwa na mimi. Lakini hayo mengine tunamwachia Mungu.
Eh bana, maswali yanaendelea au okay meneja sawa nakubali.
Chaupepo, sisi tunataka utuonyeshe, yani tunataka yani utuvushe kiufupi. Yani Mango kama Mango hiyo na jina kubwa kama ilivyokuwa zamani. Sawa. Nyie ndio mliobaki sasa hivi wa kuweza kuipaisha Mango. Na sisi tutakupa supporter kivyote. Sawa, tuko karibu na wewe. Nataka wewe ufanikiwe. Utapofanikiwa wewe na mimi nafanikiwa, na wewe huyu anafanikiwa, na jirani yako vile anafanikiwa. Hatukuombei mabaya, tunakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu uweze kufanikiwa. Ila nataka utaje ile bwako kama ile bwako. Lakini kingine kifupi kuhusu familia yako vile vile usisahau. Haya, OmarTego pia usimsahau kwa sababu yule ni mzee wako, kakutoa mbali. Sawa. Japo hujatoboa kabisa, ila kakutoa mbali. Sawa, usimsahau. Sawa, sina kuombea dua uzidi kupanda juu kiwango yani. Sawa.
Nani alokushawishi ukapenda mziki? Au ni nini kilichokuvutia mpaka ukajiunga na mziki?
Kwanza mimi ni kujibu Gaddafi, pia niwajibu na Watanzania wengine na tuliokuwa hapa wote. Mimi sikupata tabu sana kuupenda mziki kwa sababu familia ambayo nilokuwa nayo ni familia ya mziki. Kwa maana yake mimi toka nipo mdogo mpaka nakuwa mziki nausikia, naona wakifanya mazoezi, kwa maana OmarTego bendi ipo nyumbani pale. Kwa mazoezi mimi naona wanatoka sio naenda kazini, naona mtu anaelekezwa akakosea, naona. Kwa hiyo sikupata tabu sana. Kwa hiyo nikajikuta nasoma, lakini akili yangu iko wapi? Kwenye mziki. Kwa hiyo sikupata tabu.
Shule tumefikia level gani shule?
Darasa la 7. Maana sikuwa na kipaji cha kusoma.
Kweli ndio maana tukaingia kwenye muziki moja kwa moja. Haya bwana hapo.
Napenda nimuulize Mwajuma Chaupepo swali moja. Ukiachana na mziki, ukiachana na taarabu mpaka ukahamia kwenye singeli, ni kitu gani kabla ya hivyo vitu, yani kabla ya mziki na taarabu hiyo ambayo umeacha ukaingia kwenye singeli, ni kitu gani ulikuwa unakipenda kabla ya
Maana kabla ya mziki sasa?
Kabla ya mziki, kwa yani ukiacha taarabu, ukiacha hiyo singeli, ni kitu gani ulichukua, yani ulichokuwa unasema natamani nifanye kitu fulani, au natamani nisomee uandishi wa habari au niwe DJ au niwe hivi, kitu gani ulikuwa unakipenda?
Mbona kushusha pumzi hivyo eh?
Kwanza hapo nicheke kwa sababu nilivyomaliza tu shule mimi mwenyewe nilikuwa napenda nisomee masuala ya mapishi mapishi. Lakini nyumbani kule wakaniambia tumeshakutafutia chuo cha mapishi, unajua. Alafu nikajikuta napelekwa kwenda kusomea ufundi cherehani. Ndio maana nimecheka. Kwa nikajikuta nasomea kitu ambacho sikifanyi nini? Sikipendi. Ila ikabidi tu nipende kilazima kwa sababu familia au wazazi washafanya nini? Wametaka. Kwa nikatuliza akili pale kwanza. Kwa mpaka sasa hivi hapo kiachia muziki mimi pia naweza nikashona nguo za kike.
Tunaona wasanii wengi hasa hususan kwa watoto wa kike watakuja kwa juu, watawakilisha hapa, tunawasikia kina Snura, kina nani hawa, Kina Mima, lakini kwa muda mfupi.
Kina Mima.
Je, Chaupepo amejipanga vipi kuhakikisha tuendelee kumsikia si kwa usoni bali kwa mbele zaidi?
Mtegemee vitu vikubwa, unajua. Alafu kila kitu ni malengo na nia au na nguvu pia, kwa sababu kama mimi na management nzuri, Peak Time. Peak Time sio kampuni ndogo, wote tunajua kina Semunyo, maana chini yake pale Meja Semunyo sio mtu mdogo.
Kina Semunyo.
Maana pia ndio maana kauli yetu kule tunasemaga kula ushibe, kazi yako ngumu. Manake mimi nimekula nikashiba, ndio maana nikaingia huku, kwa tutegemee kufika pale na sio hapa. Kuna tegemea hata kina Snura pia kupitia mimi au mimi kupitia wao, tutazidi kutia nguvu na tutafika kule. Kutegemeeni mazuri.
E bana, poa, hii ilikuwa ni temu ya mchape, tupiga na maswali mengi sana, wanangu wamechapa, mwanangu Gaddafi, Sisteli Sikuzani pale meneja naye katia vya kwake, mwanangu Kitulo, unyama ni mwingi, Sonia Blow pale kinyama ile kinoma noma hivi bana. Hii ni time ya kufunga mchape, tunakuja kufungua kabali. Wewe ambaye umechelewa kuitazama TBC2 na ambaye kijio namba inasoma temu iwapo, basi kaa kwenye runinga yako alafu tulia hapo hapo, mwambie mwanao kwamba ni vipi ujue yule mchizi Misosa amekufa kwa shibe, kijiwe namba iko hapo. Oya, hii ni time ya kabali au sio bana? Huku kwetu Mango kuna chochoro nyingi sana ambazo washikaji usiku huenda wakawa wanapeleka maumivu yao kinamna moja ama nyingine, kwa sababu mitaani bwana, uswahilini kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea hasa muda wa usiku. Umeona bana, lakini ndio sisi tuko hapo kwa ajili ya kukemea. Oya mwanangu Gaddafi, mtaani huko tunakaba sana, si ndio? Lakini sasa waambie bana, hiyo michongo sio. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu wanatishia amani ya sasa. Dada zetu kama kina Sonia wameshapendeza zamu kutoka kwenye michongo michongo yao usiku, yaani begi zao zinaning'inia begani, alafu mwisho wa siku watu wakichukua na kuwanoma, unajua zile, kwa sababu wana na hasira kali, wana na moto, kituo cha polisi kiko hapo tu karibu, au vipi bana?
Yeah. Kabisa. Ndio.
Tukio gani la ukabaji wewe ambalo liliwahi kukuhuzunisha?
Bwana, mimi nawakubali sana wale watu wanaokaba na pikipiki wale.
Wale noma wale.
Vishando wale. Bwana wale bwana akiputa ukisikia mwizi wapo Tandika. Kituo cha polisi, yani washafika Tandika, lesi ya kwanza wapo Tandika. Wewe mpaka utoke hapo uende kwa kijiwe cha bodaboda kueleza, washaenda kulabia kitambo kwa pesa yako.
Sasa sawa, tufanyeje sasa ili tuzuie sasa vishando? Maana imekuwa gumzo kubwa sana vishando.
Dao wakikamatwa watupike tu.
Uongo.
Kabisa. Kama juzi hapo foma hapo. Vishando watatu walilazwa hapo foma hapa. Kwa hiyo mwizi anapopatikana kabla kufika polisi kwanza aadabishwe kwanza. Hivyo yani.
Oya, mwanetu ameshatuambia bana kwamba mazingira fulani vya kimieyusho mieyusho tuache, tukikamatika nini ile adhabu ya kwenda, nakwambia wenyewe kabla ya kufika kituo cha polisi huo umesha tubu vya kutosha, yani mikando ile ile.
Kabisa.
Eh bana, hapo mimi nataka tuendelee sana Chaupepo wanangu, tumeshajua kwamba namna gani ambavyo watu huko wanasumbua raia kwa sababu ya michezo mibovu tu ya namna hiyo. Mwajuma Chaupepo amekuja kwenye mziki wa Singeli, tunaweza kusema kwa kishindo kikubwa, lakini pia ndiye mwanamuziki mpya wa Singeli ambaye amekuja kwa uzito. Peak Time Media imekupokea, imekuweka pale Kula Ushibe EP na nyimbo 7. Katika nyimbo 7 hizo kuna kolabo za wasanii wakubwa tu.
Ndio.
Kwanza tuanzie hapo kwenye EP. Ilikuwaje mpaka mkaanza na EP kabla ya back to back single?
Idea kwanza ilikuwa ni nyimbo moja tu ambayo ya ndoa. Ndio ilikuwa hivyo. Kwa siku tumeanza ndoa, mkurugenzi Meja Semunyo alivyochukua demo akaipeleka Kwa viongozi wengine. Kwa wakaisikiliza wakasema hapana, kwa sababu sisi sio kampuni ndogo. Kwa nini tusitengeneze EP kwanza yote itoke, baada hapo EP tutaisukuma EP, afu baada hapo tutatoa single, kwa sababu Mwajuma sio kwamba kaja kujifunza au anajifunza, kwa sababu ni mtu ambaye tayari mziki anauweza. Kwa hiyo tuachie kwanza EP.
Tumeona kwenye EP kuna Manfongo, yupo nini, yupo Kinata, yupo Seneta, yupo Alidi Chokola.
Ndio.
Ilikupa time gani kurekodi kwa ghafla hivyo mpaka tukaona EP imedondoka na watu wazito wote au namna gani uliweza kuwapata?
EP imechukua muda wa wiki 2 au wiki moja na nusu.
Usituambie hivyo bwana.
Yaani kwenye uandishi labda mimi kwanza sio mwandishi. Sijawahi, bado sijakuwa mzuri kwenye hivyo vipengele. Lakini pale Nesco mpaka nafika pale Nesco manake yeye kashaandaa kila kitu, kwa sababu alishapata maelekezo kutoka kwa mkurugenzi, kwa hiyo akaandaa kila kitu. Wasanii ambao wamekuja mwingine labda Kinata au nani, yeye ndo kaona hapa ngoja nitoe hiki niweke hiki. Lakini kwenye uandishi basi kila kitu tayari kilishaandaliwa.
Kwa hiyo EP nzima imeandikwa, umeenda kuna nini kumeza melody nini wanatiririka tu.
Lakini melody zingine nimetia mimi mwenyewe. Sio kwamba kila kitu nimewekewa.
Kama nyimbo gani ambayo wewe ulitia melody yako mwenyewe kwamba hii mimi ni melody yangu imeandikwa, lakini hii melody yangu?
Tatizo Noti ambayo nimeimba na Kinata.
Na Kinata.
Tatizo Noti, lakini pia Ndoa kuna sehemu pia mimi nimetia mimi mwenyewe na ya Seneta.
Kwa nini uliamua kuweka melody wewe? Melody yake uliona haitofaa au ilikuwaje?
Yaani sio kama haitofaa, haizikutiwa melody. Kama hiyo Tatizo Noti ya Kinata haikutiwa melody kabisa. Nimefika pale nimewekewa biti, pita humo. Kwa hiyo ni mwenyewe nikatoa vitu kichwani na nikajua panapita vipi.
Kwa ufupi ni kwamba watu wanauza kazi zao kwenye digital platform kama tulivyomwona Snura, kina Meja Kunta, kina Balaa wanavyofanya. Walienda kwenye moja ya digital platform wakaweka muziki wao, wamekula hela zao, siku hizi hawadaiani nao. Kwako wewe ikoje ukaanza na hapo kuzitupa kwanza YouTube pap kule Watanzania waanze kuziona na kuzipakua, na digital platform zingine zikaja baadaye? Kwa nini ulianzia huko?
Nimefanya hivyo kwanza Watanzania waone, wasikie kwanza, sio moja kwa moja tu tuanze kule, kwa sababu mimi kwenye singeli ndo kwanza naanza. Huwezi tu kurupuka ukaenda kule moja kwa moja, unajua mtu pia anaweza asikuelewe. Kwa tukasema kwa nini tukaanza kwanza na YouTube pale. Zikaachiwa, tukakaa kama wiki moja hivi, kitu kama hicho ndo tukaingiza sehemu nyingine.
Process za kurekodi unazijua jinsi zilivyo, zina mushkeli muda mrefu sana.
Ndio.
Wakati una rekodi na Chokola, haukuhisi kama itakusumbua kwa sababu Chokola ni mtu wa muziki wa dansi na ameweza kufanya kwenye singeli?
Kwanza haikunisumbua kwa sababu Chokola kwanza ni msanii mzuri na anajua. Niseme kweli anajua. Kwa hata naye alivyofika pale, afu pia japokuwa alikuwa na wakati mgumu kipindi kile alikuwa anapambana na yeye anatakiwa kupigana. Kwa alitoka mazoezini akaja pale usiku, tukaplay pale, mimi nilikuwa tayari nishamaliza kuweka. Kwa Chokola akasikiliza kwa muda wake, akasema nipeni dakika 5, akachora yeye mwenyewe, akapita. Yaani hakupata tabu. Hakuchukua hata nusu saa.
Kwa hiyo jamaa siku hizi ngumi tunaondoka, muziki nini?
Yaani Chokola sasa hivi amekuwa yeye kilaka yani. Kote kote yupo.
Jamani Chokola si bado tunakupenda bwana, tunakupenda, mimi nakuombea huko ulipoingia ndugu yangu. Hapana, hebu acha usije kuwa kama kina Mandonga, mambo yakawa si mambo bwana, manake Mandonga mtu kazi akwambia umepanda mtumbu wa vibwengo, mambo akawa mambo mengi. Bana, tuenze tukaitazame kwanza chupa la kwake Mwajuma Chaupepo linaitwa Ndoa, alafu tukirudi kuja kuzungumza naye kwa kina kuhusiana na muziki huu ambao yeye sasa hivi ameamua kuuvamia. Maana alivyokuja kama amevamia yani vitu kama hivyo. Tazama Chaupepo bendi, tuwekee mwanaitu hapo mkasa, tuwekee juhudi letu hilo hapo Ndoa, tutazame hapo.
Mwajuma Chaupepo tena. Sikiliza na hii. Leo ndio leo, hayawi yamekuwa, naozesha mwanangu kakua, wapambe mtajijua, jamani chango langu linaniinua. Leo ndio leo, hayawi yamekuwa, naozesha mwanangu kakua, wapambe mtajijua, jamani chango langu linaniinua. DJ shika biti, ngoja Kwanza utawaua mwanangu kapendeza, akosei Mungu bariki ndani ya ndoa mwanangu, sije kuteleza. Furaha ninayo naozeshwa leo, misifa kibao naveshwa vyeo. Kukesha kwenye mitandao na kukomesha leo, achana nao, mheshimu mumeo. Nisikilize mwanangu, tuzima dawa, ngoja nikuambie. Katulie mwanangu, sifanye mabaya, mume usimgeulie. Nisikilize mwanangu, tuzima dawa, ngoja nikuambie. Katulie mwanangu, sifanye mabaya, mume usimgeulie. Ndoa jambo kubwa mwanangu, kapambane na walimwengu. Siamini macho yangu, nilindie heshima yangu mwanangu. Mwanangu, leo ndio leo leo naozesha, jamani leo naozesha, leo ndio leo leo naozesha, jamani leo naozesha, leo ndio leo leo naozesha, jamani leo naozesha, leo ndio leo leo naozesha. Babu harusi sambona unajificha, njoo kati wakone. Naona wapambe nuksi wanatupiga mapicha Facebook watume. Punguza haraka usijefuta piko, mke umepata, hiyo ni mali yako. Chochote mnachopata riziki mojawapo, tende vibashasha, mpoke mume wako. Basi fanya unasikia, sikiliza nachokuambia. Kubwa dunia imezibwa na panzia, ukizingatia mbona mengi utajilia. Kukucha simamia, mkajenge familia. Usimdunde mwanangu, ukimuua imemlea kwa tabu. Na tena ukamtunze mwanangu, akikosea ana bibi na babu. Nasema leo ndio leo leo naozesha, jamani leo naozesha, leo ndio leo leo naozesha, jamani leo naozesha, leo ndio leo leo naozesha, jamani leo naozesha, leo ndio leo leo naozesha. Dendego ze Blandi, msalimie Sulusulesh. Hatari na nusu, mama shughuri Kichuna Mai Alola. Nasema kula ushibe mwanangu, kazi yako ngumu. Kula ushibe misbuza, kazi yako ngumu. Mume ataka malezi, sio mambo ya kiuni. Malezi sio mambo ya kiuni mwanangu, kula ushibe, kazi yako ngumu. Farida Chura, Maua Chura. Akikuchukulia mumeo mchukulia babake mzazi, ili akuite mama kilazima. Sijali wala nini. Tatu Chuche, ite Mwajuma Chaupepo, mtu na upepo wangu mjini. Husna Kesi, weze Big Daddy, Semu Semunyu, wapelekee na iye. Wataelewa tu kilazima. Vero Chura. Wenesto Mtumbadi, waumiza roho yangu.
Bana, chupa ni kali sana, director anaitwa Bill Lenzi. Mimi binafsi naweza kumzungumzia sana Bill Lenzi kwa sababu ni mwanangu kwa upande mwingine. Chaupepo, kazi ya kwanza umefanya na Bill Lenzi.
Ndiyo.
Kipi ulikiona kwake ukasema Bill Lenzi anafaa kwenye chupa yangu mimi akafanya?
Yaani kwanza Bill Lenzi ni director mzuri eti. Yaani yuko vizuri kwa maana ipo level zile za kina, sitaki kuwataja lakini nadhani ushanielewa. Kwa hiyo ni mtu mzuri na Bill Lenzi sijaanza naye ndoa. Nilianza naye kwenye nyimbo yangu ya taarabu na yeye mseme kwa maana mimi big time nayo muda. Kwa hiyo nilianza na taarabu na Bill Lenzi. Lakini ilivyokuja ndoa nikapewa nafasi pia nichague unataka kushuti na nani hii nyimbo.
Au kwa sababu unaona Bill mimi mdogo mdogo namuweza tu Bill bwana.
Sio kumuweza, yes yupo kazini na anafanya kazi, lakini pia naweza kusema tuko wote kampuni moja, inawezekana kama kitu kama sio, inawezekana tuko wote sehemu moja. Kwa mimi pia nilipewa nafasi, sio kwa Bili ndio tuko wote, hapana. Chagua unataka nyimbo ushuti na nani. Kwa nikamwambia mimi namtaka Bili, nitasimama na Bili mpaka mwisho. Yaani mimi kila kitu Bili. Ndio tukaanza na ndoa. Siku ya kwanza tumeshuti ndoa, siku ya pili tukashuti Singeli Tamu niloimba na Manifongo, kwa maana yake tumeshuti chupa mbili.
Afu hiyo bado hatujaona bado hiyo.
Hiyo bado, na tumeshuti leo na kesho.
Eh bana, Bill Lenz, hizi ni mimi nakupa zako credit kwa sababu unatisha ile kinoma noma. Yaani siwezi kuongea kwa sababu wewe nakufahamu, hapana mwanangu. Wewe ni director mmoja mkali sana ambapo uliweza kuachia kazi ya The Future, umeona zile mapepo. Mmoja director mkubwa kabisa Bongo Anskana naye alishala ile kinoma noma, idea kipekee yake, ubunifu mkubwa sana. Video mbili umeshinda Bill Lenz.
Ndio.
Umeona eh? Singeli Tamu. Tuachane na hizo video sasa mbili ambazo tayari ushazishoot, moja tujaiona bado, si ndio? Ipi ambayo inaweza kafuata baada ya Singeli Tamu?
Tatizo Noti nimeimba na Kinata. Ndio sasa hivi ipo katika mipango ya kushutiwa muda wote.
Uchaguzi wa wasanii wakubwa tu kwenye mziki wa Singeli. Kwa nini Tatizo Noti sasa ukasema kwamba ndio itafuata baada ya Manifongo?
Kwa sababu yani tayari ilikuwa kishaandaliwa kila kitu, ila kutokana na Meja Semunyu na mambo mengi, mambo ya ngumi, mambo ya nini, kwa tukasitisha kwanza wamalize mambo ya ngumi afu tunarudi kushuti, lakini kila kitu tukishakaa sawa.
Oya, zile chini ya kapeti wanangu, inawezekana ikawa ndo hizi ambazo management inaziandaa kwa sababu haiwezekani. Video ya kwanza yuko peke yake, video ya pili yuko na Manifongo, video ya tatu yupo na Bwana Kinata MC au sio bana, mchizi mmoja kutoka Lindi ambaye amesumbua sumbua watu sana mwaka jana hapa. Ikawezekana mwisho wa siku, oh, tuzo kwa nini asipewe yeye, tuzo asipewe yeye. Hebu niambie wewe, category ambayo alikuwepo Kinata, alikuwepo Manifongo, alikuwepo Sholo Mwamba, alikuwepo Bala MC.
Ndio.
Wewe sasa hapo unapewa nafasi ya mwisho, piga kula ya mwisho, tutoe tuzo. Kula yako wewe utaipeleka wapi
Nizungumzie sasa kwa wakati ule wa tunzo sasa, Ehe, kwa wakati ule kusema ule ukweli, Kinata alikuwa anasumbua sana.
kwa wakati ule sasa wa tuzo?
Kwa hiyo ilibidi naye pale apewe haki yake.
Wewe sasa hapo, yani wewe piga kula bwana. Unapopiga kula pia, lakini pia sasa umeshasema kwamba alikuwa anasumbua, ndio sababu kwamba Dole Migoli kwa kweli yuko pale.
Kwa kweli.
Sasa kwa nini Kinata apewe na wengine wasipewe?
Lakini ile sio ilikuwa tunapiga kura.
Watu walikuwa wanapiga kula, ndio sasa wewe ndio umekwambia piga kula, umesema umeshapeleka kwa Kinata. Lakini ukiona kama kula unapopiga kula unachukua unavaa majukumu ya ujaji, si ndio? Sasa jaji sasa ule mziki ambao umeshasema kwamba Kinata alikuwa anasumbua moja kwa moja, ni kwamba haijizungushi. Je, huku upande wa pili?
Angepewa tu Kinata.
Yaani moja kwa moja Kinata.
Angepewa. Kwa sababu ule ulikuwa ni wakati wake, unajua kwamba kila mtu alikuwa anamkubali Kinata na watu walimpokea vizuri. Kwa maana ile ilikuwa ni wakati wake, lakini pia kwa sababu Watanzania wamepiga kura wakaona kwa Sholo Mwamba, si ndio kachukua zote tatu. Basi labda na yeye pia ilikuwa ni riziki yake kupata.
Au ukisikia sasa tunasema bwana ile haikuwa sawa, ile haikuwa hivi, wewe kwako unasemaje?
Kuwa ni sawa sio kama haikuwa sawa. Imekuwa ni sawa kutokana na kafanya kitu kizuri na kimeonekana. Lakini ukiangalia kwa kipindi kile Kinata alikuwa kakamata kweli kweli. Kwa maana alikuwa anaonekana Kinata na sikika Kinata. Kwa hiyo angepata na hata moja angepata.
Umekuja sasa na wewe pia ni mtoto wa kike, umekuja kwenye mziki wa Singeli. Tunaenda kuongeza wingi pale, maana ni mko wengi lakini ambao wako juu ni wachache. Yaani ukisema wachache ni wachache mdogo kabisa. Unamzungumzia mimi, namzungumzia Snura, na ndo wasanii ambao kwenye Singeli ukitaja watoto wa kike kwenye list ya haraka haraka utataja watu wawili. Wewe umekuja pale, tutegemee kitu gani ambacho tutakuja kukiongeza zaidi kwenye mziki wa Singeli? Na tuzo mwaka huu pia zipo.
Ndio.
Ambazo zitafanyika mwakani sasa.
Kwanza mimi watu kwanza wa Tanzania wanipokee vizuri kwa sababu naweza nikawa ndo yale yale ya Kinata. Ukafanya kitu kizuri lakini pia akaja kupata mtu mwingine pia ni riziki na wakati nikawa ni wa kwake yeye. Kwa maana yake mimi pia naomba Mungu anapofika wakati wa tunzo basi inshallah naweza nikachukua.
Kipi ambacho umekuja sasa kukiongeza sasa, kwa sababu umesema kuna watoto wa kike wapo wanafanya, lakini wewe umeingia katikati yao, kuna kipi cha ziada utakachokiweka pale kati ili kuweza sasa kuvunja ule utawala wa Snura na ule utawala wa Mima, kwa sababu Snura tayari kashajipa yeye kwamba malkia wa Uswazi, si ndio? Tayari ana tuzo, kwa hiyo huwezi kusema kwamba Snura sio malkia wa Uswazi. Huyu mwingine ambaye anajiita malkia wa Uswazi, tuzo bado hakuna.
Kweli Malkia Uswahili, Malkia wa Singeli.
Lakini wa Singeli.
Kwanza mimi nasema swala la kujipa umalkia, mashabiki wenyewe ndio wakupe, sio tu ujipe.
Ukisema kujipa kwamba mashabiki wakupe, hapo unatuzingua, kwa sababu mwanao seneta yeye anakuja tu pa ametoboa na ex wangu, mwisho wa siku katoa album na EP ya King of Singeli, kajipa yeye King. Lakini tunajua pia kuna mwingine makabila na yuko pale pale.
Iko pale pale.
Unaona? Sasa ukisema kwamba mashabiki kusubiri wakupe utachelewa, mwisho wa siku unatakiwa wewe uchukue kambi bwana.
Inaweza ukawa malkia, lakini malkia hilo jo kakupa nani la umalkia? Unaona vizuri, kwa sababu je, neno malkia ni kitu kizito, unajua. Tuonyeshe umalkia wako. Kwa Kwa mimi nakuunga mkono wewe kwamba Malkia wa Singeli ni Snura, sababu ameshachukua tuzo. Maana yake kashafanya kitu kimefanya nini?
Usiume maneno kwa sababu mimi nimesema. Umeelewa? Kabla sasa Snura hajachukua tuzo. Na yeye ilikuwa takiwa awe wapi?
Hayo wapi vipi sasa sijakuelewa. Yaani Snura awe wapi?
Kwenye umalkia au kwenye huu ambapo sisi tulipo sasa hivi?
Kwa kipindi kile pia alikuwa yeye msanii wa kike peke yake anaimba Singeli. Kwa hiyo nafasi yake ya malkia.
Huwezi kusema alikuwa peke yake, alikuwepo Mima. Yeye anakuja kufanya muziki, Mima alikuwepo.
Mima na Snura ameanza Snura.
Lakini Mima si ameanza na muziki wa Singeli kutoka kwenye Segere kama ulivyotoka wewe kwenye taarabu.
Lakini kumsikia kwenye Singeli tumeanza kumsikia Snura.
Umeona?
Japokuwa Mima alikuwepo. Ndio hivyo. Kama mimi nimeanza kumsikia Mima. Sasa hivi ndo nimekuja japokuwa nilikuwepo. Ninachokizungumzia mimi. Kwa maana yake Mima anafanya kitu kizuri, Snura anafanya kitu kizuri. Lakini pia mimi mtoto wa kike pia nimeingia, wanipokee kama mwanamke mwenzao. Kwa nguvu yetu tukiunganisha nguvu kwamba tunataka tufanye kitu ili hata wale watoto wa kiume waseme kweli dada zetu wanafanya kitu, tufikishe muziki wetu mbali. Kwa ni nguvu yetu tutafanya tufike mbali.
Okay, umeingia kwenye hiyo list ya wasanii wa kike wa muziki wa Singeli. Lakini asilimia kubwa ya wasanii wa kiume wa muziki wa Singeli huwa wanaimba maudhui yenu wakati mwingine. Na wewe umeingia pale. Na baadhi yao tunaona Dakota, Mtu Hatari, Seneta Kilaka, yuko humo, wakina Meja, wakina D-Voice wanaimba maadhi yenu. Sasa hawa tuwaambie nini? Kwa sababu mwanzo wakiwauliza kutana nao kwambia watoto wa kike hawapo, hawapatikani. Ukitaka unaweza kana umpe ngoma bwana, kuna ngoma hii hapa. Lakini hawashikiki, hawakamatiki. Wewe sasa unawaambia nini watoto wa kiume kwamba je, sasa hivi content hizo wakuachie wewe au waachie watoto wa Singeli wa kike wote au waendelee tu?
Kutuachia moja kwa moja pia wasituachie, kwa sababu kazi kwanza, yani kitu ni kazi nzuri ndio inayotakiwa. Kwa maana hata mimi naweza nikaimba mimi nikavaa jo la kama mtoto wa kike.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe unakubali kabisa blaza ya hapo, blaza hapo yeye aimbe madanga ya mke wangu, yani yeye sasa. Wewe unakubali kabisa?
Kashazungumzia madanga ya mke wangu. Kwa hiyo mimi nikaimba madanga mume wangu.
Sasa subiri, wewe si bro, si huyo hapo? Si ndio? Wewe sasa unakubali sasa yeye ndo anaimba sasa madanga ya mke wangu, yani yeye ndo
Anaheshimu madanga ya mke wake. Yeye anaimba.
Bro, hebu tuambie bwana, wewe binafsi yako hiyo nyimbo unaweza ukaiimba mbele ya umati wa watu labda tu kwa mfano?
Unaheshimu madanga mke wako?
Bwana, mimi naheshimu madanga mke wangu.
Wewe unaheshimu kabisa yani.
Naheshimu. Mimi ndo kina Meja, timu Meja. Mimi mwenyewe Meja namkubali sana.
Wewe wewe unamkubali uongo?
Sana.
Sasa hivi una wifi mpya sasa kwenye muziki wa Singeli, ndugu ya shemeji mpya.
Shemeji mpya.
Wewe ndugu zake bwana alimsifia, anasema bwana wengine hujatambulishwa, mwingine la tumetambulishwa, watu hawamlete bwana huku nyumbani tumuone. Wewe unasemaje ndugu yangu?
Labda niseme kitu kimoja. Hebu nirejee swali lako kwanza kidogo.
Yaani watoto wa kiume kwenye muziki wa Singeli wanaimba maudhui ambayo wanatakiwa waimbe watoto wa kike.
Watoto wa kiume
Leo akina Chaupepo wao ndio wanatakiwa sasa yao ya kwao. Umeona? Mfano D-Voice.
D-Voice.
Unaona? Yaani kuna nyimbo kabisa unasikia, mfano mwingine Dakota anakuambia danga jipya. Danga jipya la zamani amelimwaga. Wewe kabisa mtoto wa kiume sasa na wewe unaweza kupita, sasa hivi na danga jipya la zamani shalimwaga. Kabisa kabisa.
Hiyo siwezi. Hiyo siwezi.
Sasa si ndio hivyo, si ndio yeye amesema hapa sister.
Hiyo mimi siwezi kuimba mbele za watu.
Gaddafi, hebu niongee na Gaddafi. Mwanangu kasa Gaddafi, Umesikia mstari, hebu tuondoke hapo mwanangu.
Bwana mimi siwezi kama mwanaume yani. Kukaa kabisa kusema siku hizi na danga jipya la zamani ishalimwaga. Hiyo noma, hiyo cheche.
Hiyo cheche.
Hiyo cheche dadi.
Sasa waambie pale wanao bwana, wewe wanetu bwana, tusipite huku tupite huku bwana.
Oya wanetu, Meja, seneta, mnafeli, mnazingua. Wakina vya Chaupepo wapo.
Ngoma zije huku siku hizi au vipi?
Ngoma kama vipi wanashindwa kina Snura kina nani, welete kwa Chaupepo mwanzo mwisho.
Naitwa Baby Gama. Napenda wimbo wa Meja Kunta Boss Kalewa.
Hujanua wewe balia, hujanua wewe balia, hujanua wewe balia, hujanua wewe.
Eyo Kenny. Sawa, sina pesa sina mali, kwetu so mkali, ni masikini kipofu, macho sioni mbali, ndo alichokipanga Mungu kidogo sijali, Patupa leo kapata tunavesha. Hoya weita, weka bango leo tupo hapa. Panga foleni kila moja tapata. Weita, weka bango leo nipo hapa. Panga foleni kila moja tapata. Oh, nikikumbuka navojituma siwezi kata tamaa, na nikipata cha ujazana, karibuni walembo mujeni chuna. Nikikumbuka navojituma siwezi kata tamaa, na nikipata cha ujazana, karibuni walembo mujeni chuna. Oh yeah, yeah. Bosi kalewa leo leo, oh, oh. Oh yeah, yeah. Bosi kalewa leo leo leo. Nimelewa kwela zangu, nimekunywa kwela zangu, pombe hujanunua wewe chafu yangu, shusha mzinga tulewe balia. Nimelewa kwela zangu, nimekunywa na wanangu, pombe hujanunua wewe chafu yangu, shusha mzinga tulewe balia. Moja moto, moja baridi, baby kava koko koza mtoko waidi. Changamoto, mtungi ukizidi, unaweza ukakosa toto ukaondoka na bibi. Nani nani analeta zogo, hembu ita bouncer wasipendi fujo. Nani nani analeta zogo, ita bouncer wasipendi fujo.
Naitwa Hadija Deo, naomba wimbo wa Manifongo hakunaga ushemeji.
Nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakulaga, nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Wanangu, zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo, zamu yako itakuja kesho, sijali baria wangu. Zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo, zamu yako itakuja kesho, snune baria wangu. Na miseni kapita, Jimeka kapita, na Tito kapita, na mpaka B kapita. Manifongo na tamba, mtaalamu wa kulamba, nguo za mitumba, nitaendelea kutamba Januari mpaka Disemba, natamba natamba, we mwenyewe si unajua, na kama nyota ing'ai chini ya jua, wanapakazia na maneno anaponda maneno maneno anizushi kidonda, napagamisa na dili za uswazi, nami ni kigodoro indo yangu kazi na binadamu bwana, ukikaa nao hawaishi kukusifia, kiwapa kichogo kwa nyuma wanakandia, kwani bado hujajua mama, kama unajua nena bidi kwa zoea mama, kama unajua nena bidi kwa zoea. Nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakulaga, nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Wanangu, zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo, zamu yako itakuja kesho, sijali baria wangu. Zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo, zamu yako itakuja kesho, snune baria wangu. Na miseni kapita, Jimeka kapita, na Tito kapita, na mpaka B kapita, na miseni kapita, Jimeka kapita, na Tito kapita, na mpaka B kapita. E, twende misen selector baba, dunia ya Mungu, vitu vya mzungu iya banda ndota heshima kitaa kiroho safi, wote tupige makofi, mambo ya Jimeka ni mitikasi, wote tuingie kati, wacha kupiga mayowe mama, waje waone wenyewe, wacha kupiga mayowe, waje waone wenyewe. Miseni shika hapa mama, shika pale, miseni shika huku, shika kule, miseni gusa hapa mama, agusa pale, mwanangu gusa huku, gusa kule. Nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakulaga, nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Wanangu, zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo, zamu yako itakuja kesho, sijali baria wangu. Zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo, zamu yako itakuja kesho, snune baria wangu. Na miseni kapita, Jimeka kapita, na Tito kapita, na mpaka B kapita, na miseni kapita, Jimeka kapita, kapita, kapita.
Kwa jina naitwa Tatu Binti Mauridi. Msanii ninayemkubali ni Mwajuma Chaupepo, kutokea wimbo ninaoupenda ni Ndoa.
Leo hayawi yamekuwa, naozesha mwanangu kakua, wapambe mtajijua, jamani chango langu linaniinua. Leo ndio leo hayawi yamekuwa, naozesha mwanangu kakua, wapambe mtajijua, jamani chango langu linaniinua. DJ shika biti, ngoja kwanza utawaua, mwanangu kapendeza, akosei Mungu bariki ndani ya ndoa mwanangu, sije kuteleza. Furani nayo naozeshwa leo, misifa kibao naveshwa vyeo, kukesha kwenye mitandao na kukomesha leo, achana nao, mheshimu mumeo. Nisikilize mwanangu, tuzima dawa, ngoja nikuambie. Katulie mwanangu, sifanye mabaya, mume usimjeulie. Nisikilize mwanangu, tuzima dawa, ngoja nikuambie. Katulie mwanangu, sifanye mabaya, mume usimjeulie. Ndoa jambo kubwa mwanangu, kapambane na walimwengu. Siamini macho yangu, nilindie heshima yangu mwanangu. Mwanangu, leo ndio leo, leo naozesha, jamani leo naozesha, leo ndio leo leo naozesha, jamani leo naozesha, leo ndio leo leo naozesha, jamani leo naozesha, leo ndio leo leo naozesha. Babu harusi sambona unajificha, njoo kati wakone. Naona wapambe nuksi wanatupiga mapicha Facebook watume. Punguza haraka usijefuta piko, mke umepata, hiyo ni mali yako. Chochote mnachopata riziki mojawapo, tende vibashasha, mpoke mume wako. Basi fanya unasikia, sikiliza nachokuambia. Kubwa dunia imezibwa na panzia, ukizingatia mbona mengi utajilia. Kukucha simamia, mkajenge familia, usimdunde.
Bana, umetoka kutazama tatu za Uswazi, lakini hii ni time ya ushubwada. Bana, nataka nijue kwamba kwa wanangu huku Mango, kwa kina Gaddafi, kwa kina Chaupepo, umeona zile, kwa kina Kitulo, kuna misemo gani ambayo wao wanaitumia siku zote ambapo wakiwa wanaishi huku mtaani, lakini ukienda tofauti na Mango huwezi kusikia, huwezi wala kuelewa vitu kama hivyo. Bana, hii ni time ya ushubwada au vibana? Meneja, tulia kwanza. Wewe unashika sana vijana hawa. Umeona zile? Ushawahi kusikia neno gani ambalo wao kilitumia una hili neno gani hili?
Bwana, sisi ushubwada yetu huku Mango kama neno hauna ubabaifu.
Hauna ubabai.
Hauna ubabai. Kwa kumaanisha hauna ubabaifu. Ila mtu akiza yule hana ubabai, uwezi ukaelewa.
Yule mbabai sana yule.
Au unaweza kukutana na muuni wako labda umeenda ground kuangalia mpira. Oya vipi sana? Mtu akwambia sana. Ndio mnasalimiana ujue hapo. Sana sana. Kizazi. Unabidi umjibu kizazi. Yaani fresh.
Fresh.
Kizazi.
Kizazi.
Kizazi. Kauli kama hizo zipo sana hapa Temeke.
Bana, tumesikia bwana Mwandu katuambia kwamba ubabai vitu kama hivyo, yani kwamba ubabaifu. Ukishasikia tu ubabai, nini tena usielewe, lakini nakwambia ubabaifu kwa maana kwamba mshikaji fulani hivi ambaye mieusho tu, anazingua tu yule. Unajua zile. Bana, kabla tujaenda kumwambia Mtanzania wewe unapatikana vipi Instagram, wapi wapi wapi, umeona zile? Sisi tunataka tumsikie Mwajuma alokuwa Coast Modern Taarab na sasa hivi yupo Peak Time Media kwa ajili ya muziki wa Singeli.
Ubinadamu mgumu, oh mgumu, walimwengu tufahamu, wallahi wamenishahamu, oh nishahamu, bora tamaa sanamu. Binadamu mzito, hakika bebeki, anafanana na moto. Mwambieni nimemisi sana, sijamwona toka mwaka jana. Kamisi dadi na wangu mama, kula ushibe mwanangu, kazi yako ngumu.
Kula ushibe mwanangu, kazi yako ngumu, mume ataka malezi, sio mambo ya kiuni. Kula ushibe, kazi yako ngumu.
Eh bana, sasa mwambie Mtanzania unapatikana wapi, ili atakaye kufuata au yule ambaye anataka bwana Chaupepo njoo bwana, mimi kuna sehemu nataka tufanye jambo bwana, wanakupata wapi?
Yaani kwenye mitandao
Umo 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 umo.
YouTube channel yangu Mwajuma Chaupepo, utanipata pale. Lakini pia Jemedari YouTube pia utanipata. Pia Facebook Mwajuma Chaupepo, lakini Instagram pia Mwajuma Chaupepo.
Mfuate humo ambapo amekwambia yeye, lakini sisi tunapatikana kama @TBC2 online hapo Instagram, lakini pia vile vile YouTube unaenda kama hashtag TBC2 online. Mimi naitwa Slizi Tumeka, nifuate pale Instagram kama Slizi Tumeka. Ukiniita midfield ya mtaa hujakosea, kwa sababu ndo kazi yangu kuchafua kwenye mitaa yote, kwa sababu singeli ndio niko nayo mimi ambapo iko mabegani mwangu. Lakini ukiniita mtu wa kawaida hujakosea. Mimi natoka Kilwa, ukiniita Kilwa Prince na competition ni kinoma noma. Mwambie mwanao kwamba kila siku ya Jumamosi mishale ya saa 1 kamili za usiku mpaka 2 kamili huaga Kijiwe Namba ina represent kwenye TV yako. Lakini kila siku ya Jumanne pamoja na Ijumaa, Jumanne marudio saa 6 mchana mpaka saa 7 kamili. Ijumaa ni muda wa saa 5 asubuhi mpaka saa 6 kamili. Usikose, angalia hapo hapo unapotazama siku zote. Umo yani.